Duniani kila kitu kinakuwa na faida zake, lakini pia kinakuwa na hasara. Kila jambo lenye faida nyuma yake linakuwa na hasara. Mpenzi mtazamaji wangu, somo la leo nitakwenda kuzungumzia faida au ni mara ngapi ushiriki tendo la ndoa kwa wiki. Mara ngapi ushiriki tendo la ndoa kwa wiki? Mpenzi mtazamaji wangu, tendo la ndoa lina faida zake hasa pale linapofanywa kwa utaratibu ulio mzuri. Lakini pia kama ambavyo nimetaka kusema kwamba kila jambo lenye faida nyuma yake linakuwa na hasara pia. Sasa leo nitakwenda kuzungumzia faida na idadi ambayo unatakiwa kufanya tendo la ndoa. Ukumbuke tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu hizi au kufungua channel yetu hii ya Famasi Yetu, nikuombe basi uweze kufanya jambo la ungwana, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, lakini pia unaweza kuweka maoni yako. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tuweze kwenda sambamba kwenye somo letu hili ambalo nimekuandalia siku hii ya leo. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nimesema kwamba kila jambo linakuwa na utaratibu wake. Somo hili usilichukulie kama sehemu ya kufanya ngono, usichukulie kama sehemu ya kutenda dhambi ya uzinzi eti kwa sababu Dr. Tobias amezungumza. Isipokuwa somo hili ni special kabisa, hasa kwa wale ambao wako kwenye ndoa rasmi. Mpenzi msikilizaji wangu, nimekuwa nikipokea maswali mengi, watu wakiniuliza ya kwamba dokta, ni mara ngapi nishiriki tendo la ndoa kwa wiki? Basi nami nikasema bila hiana nitakuja niweze kuwapa majibu yale ambayo tumeyafanyia utafiti. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kupitia chaneli hii ya Famasi Yetu, ni kwamba sidhani kama kuna ubaya wote wa kushiriki mara nyingi zaidi au mara chache zaidi. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba kuna ubaya gani wa kushiriki mara nyingi zaidi au mara chache zaidi tendo la ndoa. Swali hili limekuwa nikiulizwa mara nyingi sana na watu, hasa wanaotoka kwenye makundi yote, walio kwenye mahusiano na wale walio nje ya mahusiano, wanandoa na wasio wanandoa, lakini wanajijengea utamaduni wa kushiriki tendo la ndoa mara kadhaa. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba lakini pia swali hili nimekuwa nikiulizwa na wale ambao hawapo kwenye mahusiano na wala hawafikirii kushiriki tendo la ndoa kwa siku za karibuni, japo wana uwezo huo, ila kutokana tu na sababu nyingine za kimaisha. Sasa jibu langu ni kwamba mara zote nimekuwa nikiwajibu kwamba hakuna ubaya wote kwa kuwa jambo la kushiriki tendo la ndoa lipo kisaikolojia, na kadri utakavyokuwa sawa kisaikolojia ndipo itakupelekea ushiriki tendo la ndoa kwa ufasaha na mara nyingi zaidi. Lakini pia itategemeana zaidi na mshirika wako wa tendo la ndoa, yani mwenzi wako amekuvutia kwa kiasi gani, na kuanzia mwonekano wake na hata namna anavyozipokea hisia zako vizuri. Sasa mjadala uliopo sasa ni mara ngapi inashauriwa kushiriki tendo la ndoa kwa wiki. Nadhani hilo ndilo swali kubwa, lakini pia ndiyo mjadala wetu leo kupitia chaneli hii ya Famasi Yetu. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba kitu hiki tulifanya utafiti, japo zilikuwa ni tafiti fupi za kukutana na wanandoa na waliopo kwenye mahusiano kwenye idara ya afya ya uzazi katika kituo changu hiki cha kazi, na zaidi ni kwamba ya asilimia 60 kati yao walisema kuwa wao wanashiriki tendo la ndoa mara tatu kwa wiki. Sasa huenda hii idadi inayotumika na wengi, au huenda idadi hii inatumika na watu wengi, lakini kwa ushauri wangu siwezi kusema au kukuambia kwamba idadi hii ni ndogo au ni kubwa. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Kisayansi, kufanya tendo la ndoa kunaimarisha mfumo wa afya ya akili na kuwafanya washiriki kujikinga na magonjwa yanayoshambulia mfumo wa akili na hasa sonona na msongo wa mawazo. Naomba nirudie pointi yangu hii, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba kufanya tendo la ndoa kunaimarisha mfumo wa afya ya akili na kuwafanya washiriki kujikinga na magonjwa yanayoshambulia mfumo wa akili na hasa sonona na msongo wa mawazo. Hivyo niseme wazi kwamba kadri unavyoshiriki mara nyingi zaidi ndipo unapojiwekea au unapojiweka kwenye nafasi nzuri ya kujikinga na magonjwa haya ya akili. Lakini vyema kuhakikisha kuwa unashiriki tendo la ndoa na mtu aliyekuvutia zaidi, mtu anayekuridhisha zaidi, na zaidi awe mtu aliyetokea au aliyetokea wewe kumpenda, au hasa wale ambao mnaopendana. Sasa hapo itakuwa ni nyie tu, hata mkifanya zaidi ya mara 4 au 5 kwa wiki, ni maelewano yenu tu, ili mradi ushiriki wenu hauathiri ratiba nyingine. Sasa hii zingatiwe kwamba au kumbuke kwamba haimaanishi kwamba kila mtu ambaye ana magonjwa ya akili haimaanishi ya kwamba hakushiriki au hashiriki tendo la ndoa. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni hayo tu ambayo tumekuandalia leo kupitia channel hii ya Famasi Yetu, channel ambayo inayokupa elimu ya afya, elimu ya lishe, elimu ya kiroho. Ni kuombe basi kama ni mara yako ya kwanza, unipe favor yako uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Famasi Yetu ili kwamba uendelee kupata masomo mbalimbali ambayo tunayoyaandaa kupitia channel hii. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Ni kuombe usiache kuweka maoni yako, nasi pia kama itakuwa ni maswali tutakuja kujibu kila ambacho utakachokuwa umekiuliza. Nikushukuru kwa sababu umekuwa na muda mzuri wa kuweza kunisikiliza. Mungu akubariki sana.